Ebana, kwa miaka michache iliyopita inawezekana kwamba ungemuuliza mtu kutoka katika Tanzania hii au mwenye tasnia hii ya mziki wa kizazi kipya, yani kuhusu swala zima basi la Kings Music, yani kutoka upande wa Alikiba na upande wa Harmonize. Je, kuna dalili yoyote wa vijana wake kufanya kazi pamoja? Basi yeyote yule angekujibu kwamba hiyo ni ndoto naota, na kwa kifupi embu amka, achana nayo. Ila kwa miaka ya sasa basi kumekuwa generation hii imekuja kivingine kidogo. Generation ile ya kina Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, Harmonize yenyewe basi wako busy na mambo yao. Lakini pia hii generation ya kina Ibraah imekuja kivingine kidogo. Yani wanasapotiana kwa namna moja au nyingine, ila ushindani umekuwa upo chini sana kwa sababu wote wanataka kwenda mjini na wote wana lengo moja, yani lengo lao kubwa ni kupata pesa na kuendelea kuendesha maisha yao binafsi. Ipo wazi kwamba Ibraah kwa hivi sasa yupo katika kipindi ambacho ni kizuri zaidi, yani kipindi ambacho ukifanya naye ngoma, ngoma yako lazima iende mjini. Ukifanya naye ngoma lazima uwe na mafanikio makubwa sana kupitia ngoma hiyo. Kwa kifupi ni kipindi ambacho watu wengi sana wanakimbilia kufanya naye ngoma, na ni kipindi ambacho wafanyabiashara wengi wanawekeza pesa yao juu yake au juu ya msanii ambaye ataenda kufanya naye ngoma. Ila tuseme tu kwamba Vanilla pamoja na Ibraah wanazidi kuiheshimisha Bongo Flava hii ambayo kwa kipindi cha nyuma ingekuwa inategemewa kwamba isingewezekana msanii kutoka Kings Music wala Konde Gang kufanya ngoma ya pamoja, yani collaboration, kama ilivyo kwa kina Diamond Platnumz pamoja na Alikiba au Harmonize pamoja na Alikiba. Yani ni vigumu sana kukuta collaboration zao zikiwa zinatengenezwa au collaboration zao zikiwa zinafikiriwa kufanyika, kwa sababu wamekuwa katika kipindi cha nyuma wakiwa wanalinda brandi zao, kitu ambacho kikawafanya wao wenyewe binafsi kuzidi kung'ang'ania katika sehemu moja au nyingine. Sikujua kwamba ni lengo la kibiashara au la, lakini kwa hivi sasa generation imebadilika na wanafanya kazi siku hadi siku, mafanikio wanayaona. Basi bwana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.